Simon Masawe ni mhifadhi wa misitu wilaya Kinondoni na Ubungo. Tuko hapa Kawe kwa lengo la kutoa elimu kwa wafanyabiashara wa maliasili na utalii. Jana tulikuwa hapa kwa dhumuni la kutoa elimu kwa wafanyabiashara wa mikaa na kuni. Leo tunaendelea kwa zoezi la wafanyabiashara wa mbao na mashini za kuchakata maliasili ambazo ni mbao. Dhumuni kuu la kutoa hii elimu ni kutaka kuleta ule ukaribu pamoja na wale wafanyabiashara wa maliasili, kwa sababu wakituona mahali wanafikiria sisi ni maadui, lakini sisi sio maadui. Nia yetu ni njema sana. Tunataka ushirikiano sisi pamoja na wao kama watafuata taratibu na sheria, ili zoezi litaenda vizuri sana. Lakini pindi wanapokiuka ili ulipaji wa hizi ushuru na kutoroka na kutaka kujua hizi elimu, ndio linakuja hili tatizo. Kwa hiyo nia yetu ilikuwa ni nzuri sana kwa ajili ya kutoa elimu, tuwe karibu nao zaidi. Na baada ya elimu hii kutakuwepo na swala la kufuatilia wale ambao wanakiuka hizi taratibu na sheria. Na wale wanaokiuka ni kwamba kuna mpango kabambe sana sana kutaifisha yale mazao ambayo wanaingiza kwa njia isiyo halali. Kwa hiyo haya mafunzo yana manufaa kwenye biashara yao kama watafuata ipasavyo. Lakini wale wanaoenda kinyume ndio wale wanaenda kuchukua mikopo, wanaenda kufanya hizi biashara isivyo halali, baadaye yanataifishwa. Kwa hiyo inakuwa ni hasara kwao. Kwa hiyo mimi nitoe rai kubwa kwao, wale wanaofanya biashara ya mazao ya misitu wafanye kwa kutumia taratibu na sheria ili waweze kufanya kwa usahihi zaidi na watapata faida. Kwa kufuata sheria, wale wa mkaa wanatakiwa wawe na usajili wa sokoni. Wale wafanyabiashara huku mjini, sisi tunadili sana sana na wale wa mjini. Huku sokoni wanatakiwa wawe na usajili wa store zao za mikaa. Na sajili hizi za mkaa zinatoka katika nani tofauti tofauti. Kuna mtaji mdogo kuanzia shilingi 50,000 mpaka 500,000 ni shilingi 50,000. Kuanzia 500,000 mpaka 2,000,000 ni 100,000. Kuanzia milioni 2 na kuendelea ni shilingi 300,000. Au ni biashara mkaa. Wa kuni ni shilingi 300,000. Lakini kama utafanya kwa pamoja kuni na mkaa ni shilingi 500,000.
Majina naitwa Hamisi Rashidi Chilemba, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Ukwamani ambao upo ndani ya kata ya Kawe. Kwanza tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mafunzo haya katika kata yetu ya Kawe. Mimi naamini katika upataji wa elimu hii tumenufaika sana sisi wanakawe, hususan mimi mwana Ukwamani. Nitatumia elimu hii katika kuelimisha viwanda vidogodogo vya seremala, wauzaji wa mikaa. Nitajaribu sana kutoa elimu katika mtaa wangu wa Ukwamani ili waweze kutumia vizuri rasilimali hizi za misitu, kwa sababu misitu ni uhai na sisi kama wanadamu tunategemea sana misitu. Wanadamu, viumbe hai vyote vinategemea misitu, kwa sababu misitu ndio inaleta masuala ya mvua, misitu inaleta masuala ya hali ya hewa, misitu inaleta hali nzuri ya hewa. Kwa hiyo kwa kutumia misitu, na tutapoanza kuiharibu hii misitu, maana yake kwamba sisi wenyewe ndio waathirika wakubwa, viumbe hai tutakuwa sisi ndio waathirika wakubwa. Kwa hiyo kwa kutumia elimu hii naamini kabisa kwamba tunakwenda kutatua tatizo hili na tunakwenda kuondoa kabisa haya matatizo, kwa sababu hapa katikati kusema kweli misitu yetu iliharibiwa sana, na ndio maana mpaka leo inatokea vitu kwamba mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo zamani misimu ya mvua ilikwenda kwenda vizuri kabisa kama mwenyewe Mwenyezi Mungu alipoweka, lakini baada ya kuiharibu misitu, kwa hiyo hata hii mabadiliko ya tabia nchi yametokana baada ya uharibifu wa misitu. Kwa hiyo kwa kutumia elimu hii na kwa kutumia wakazi wangu mimi wa Ukwamani kwenda kuwafikishia elimu hii, naomba sana kwamba itakuwa tumetatua kabisa changamoto kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini kingine naomba sana kwa watumishi wa serikali waamini kabisa kwamba utendaji wa kazi wa uadilifu na uaminifu ndio utasaidia sana katika kulinda misitu yetu, kwa sababu mfanyabiashara siku zote anahitaji faida tu, na faida anayopangiwa na serikali kama anaiona ndogo, kwa hiyo anataka kujaribu kutumia ujanja wake mwingi katika kupata faida kubwa. Kwa hiyo ni wasi na niwaombe sana watumishi wa serikali ambao wanahusika sana na masuala ya misitu wawe waadilifu na waaminifu, ili elimu hii iende kutosheleza vizuri na iende kuwa na maana halisi ya elimu ya misitu. Ni ukweli misitu inaporasimishwa hii, wafanyabiashara wanaporasimishwa, kwanza niwaambie wafanyabiashara wachangamkie fursa hii, lakini nirudie pale pale, wawe waaminifu na waadilifu katika utendaji wa kazi yao. Kile wanachopangiwa na serikali katika upataji wa faida zao, basi wasitake kingi, na watumishi wa serikali wawe waaminifu katika hili.
Jina naitwa Selemani Jifungeni Abdallah. Tumekuja hapa kupata somo jana na afisa misitu kuhusu kupata usajili wa biashara zetu.
Kwa hiyo kutokana na yale maelezo alituambia TFS ilionekana ina mantiki sana, kwa sababu ukipata usajili na ukikaa kwenye biashara zako utakuwa husumbuliwi. Atavyokuja muhusika kuja kukagua biashara yako, unamuonesha vile vibali, unafanya kwa uhakika. Mimi watu ambao hawana kibali nawaomba kama wasikiliza hawa mabosi wetu, mabosi wa STS ili TFS inabidi haraka sana waje kukata vibali ili wasisumbuliwe, kwa sababu kutakuwa na patrol ya kutaka kuhakikisha je, una kibali au huna. Sasa ukiwa na usajili unakuwa huna wasiwasi na unaepuka kufunga funga biashara, kwa sababu watu wengi sana hapa tumezoea kufunga funga sana biashara kutokana nini? Tunaogopa zile nani, hatuna usajili au wengine leseni hawana. Lakini sasa ukiwa umepata usajili katika biashara yako inakuwa kitu kizuri sana.
Kwa majina naitwa Ramadhani Haibuni. Haibuni. Mafunzo haya yatatusaidia kwa sababu sisi ni mafundi na tunasafirisha mali za mbao za misitu. Kwa hiyo yatatusaidia kwenye kujua ni vibali na haki zote za kama tunapoelekezwa.
Na mpaka sasa hivi.